Hii ni exclusive interview moja kwa moja kutokea maeneo ya Dar es Salaam, Tanzania. Naitwa Dylan Mjumba Burudani, nipo na Bambo kushoto kwangu, lakini pia niko na Abbas Pira kulia kwangu. Hawa ni watengenezaji wa maudhui, content creator, lakini pia ni wachekeshaji. Unamfahamu Bambo wa muda mrefu sana, Abbas Pira pia unamjua. Wamekuwa wakifanya vizuri, nikasema sio mbaya, nikawatafuta kwa ajili ya kufanya nao exclusive interview. Kuna mengi sana ambayo yanaendelea hapa. Sisi wote na watoto wa kiume, ingekuwa kuna mwanamke tukasema ladies first. Mzangu vipi?
Eba fresh.
Kama kawa.
Mungu anasaidia.
Uzima upo?
Tupo baba.
Hivi kujifichaga hivi maana yake ni mdomo, kuna changamoto ya mdomo au utakagi tu kuonekana?
Hapana, mimi ni mtoto wa Snoop Dogg.
Ah, Snoop Dogg.
Eh, baba yangu yule.
Kweli kabisa.
So nakuwa naishi kigangster tu.
Bambo inakuwaje?
Ah, inakuwa bila kumwagiliwa.
Bila kumwagiliwa.
Yeah.
Kumwagiliwa ndio inakuwa vizuri.
Na binadamu sasa hata sipooga anakuwa.
Eh.
Eh.
Uzima upo?
Ah, kama kawaida ndugu yangu.
Hivi miwani zako zinazitoka wapi Bambo? Kwa sababu hizi miwani mimi sizionagi mtaani zikiuzwa, lakini nakutaga wewe unavaa.
Ah, hizi mimi aliniletea, alinipa Rick Ross.
Hii maana kwa liko.
Eh, huyu Abasi alienda huko akamwambia bwana mpelekee Bambo.
Eh.
Ndio Abasi akarudi nazo hizi.
Ah, hongera pia.
Eh, Rick Ross mwenyewe ndio staili zake.
Sawa. Bambo, tuanze na wewe. Mmekuwa marafiki wa muda mrefu sana, mnafanya kazi, tunaona mnatengeneza content kila siku na hivi na hivi na hivi. Nataka nifahamu kuhusu ukaribu wenu wewe na Abbas Pira. Ipoje? Ni timu, kundi lina jina ama mmeamua tu kutengeneza kazi kama marafiki au comedian wengine wanavyofanya?
Ah, sisi
Bambo, miezi kadhaa nyuma huko kulikuwa na mambo mengi sana yanaendelea mtandaoni, ukazungumza kuhusu Diamond Platnumz na vitu kama hivyo. Sitaki kuzungumzia hayo ya nyuma, nataka nizungumzie sasa wewe kumzungumzia vile Diamond, pengine imekosesha madili kutoka kwa wasanii wengine, pengine wanaogopa kwamba tukifanya kazi na Bambo anaweza akaongea akaropoka ambayo alishatokea na vitu kama hivyo.
Ah, kwa kweli hilo kitu kama iko hakuni, kwa sababu mimi nimeanza kufanya kazi kabla ya yeye. Halafu pia vile vile kwamba msanii eti aogope kufanya na mimi kazi kwa sababu kwamba nitalopoka, ile kazi ya kuniita yeye, ile kazi niliitwa na waziri.
Ndio. Ndio.
Eh? Kwa hiyo Awesu ndio alioniita yeye mwenyewe Awesu. Kwa hiyo yeye naye alikuwa mwalikwa vile vile. Mimi hainipunguzi chochote kwake yani. Eh, hainipunguzi chochote.
Haipunguzi chochote. Madili yanaingia kama alivyokuwa zamani.
Yaani kama kawaida, ndio maana hata bodi yangu haichange.
Bodi haipungui.
Haipungui, kila siku niko fresh.
Anadili na Floyd Mayweather.
Anadili?
Na Floyd Mayweather.
Hiyo ni nini hiyo?
Hiyo ni zile box house zile. Zinaitwaje zile? Za mangumi zile.
Boxing.
Eh.
Mabamu anaweza boxing.
Ah, niko vizuri.
Ina maana kwamba akikuzungua hata msanii wote wa muziki unamtwanga.
Cha moto anakiona kufa afi.
Kufa wapi?
Eh.
Sasa kwako unapata yani unajivunia kiasi gani kuwa mkweli pale inapotokea tatizo kwa wasanii wengine?
Nafikiri ndio njia sahihi, kwa sababu msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Kwa hiyo ukiwa sahihi ndio unakuwa sahihi. Mimi meneja yangu mwenyewe basi anajua kama mimi nimenyooka. Sipindipindi, mimi nimenyooka.
Pengine wewe ni msanii Bambo, unaimba tunafahamu. Akikutafuta uongozi wa Wasafi, Diamond akufanya kazi na wewe, utakubali kufanya naye? Meneja yupo hapo, utakubali kufanya naye?
Labda aseme meneja Abbas Pira, lakini Abbas Pira asiposema chochote,
Ndio. Meneja utakubali?
Kama
Diamond akimtafuta afanye naye kazi Bambo.
Bwana ishatokea mara mbili.
Kufanya kazi na Diamond?
Eh, yani kampigia kabisa. Bambo akamwambia bwana subiri kidogo.
Eh.
Eh, nina kazi na kina
Wengine.
Kina Rick Ross, na kazi na kina Chris Brown. So akimaliza huko atafanya nao.
Umesikia Bambo, ni kweli? Kwamba Diamond alikupigia kufanya kazi?
Ashanipigia pigia mara nyingi tu, lakini sasa unajua tena mimi sikuwa na muda. Mambo yalikuwa mengi yameingiliana. Yeah.
Diamond ukisema A-list ya wasanii wakubwa Tanzania hapa, Diamond pia unamuweka kwenye level hizo. Kwa nini umekataa kufanya kazi na Diamond mpaka hii leo hatujafanya kazi naye?
Na matatizo madogo madogo, uchoyo.
Eh.
Uchoyo ubinafsi.
Kwa maana gani?
Ni kwamba tu madailo. Unajua neno madailo?
Hapana.
Basi kaangalia kwenye kamusi. Ana madailo.
Tafsiri yake ni nini?
Wewe kaangalia kwenye kamusi.
Anaitazama anakuwa elewe, sio mimi.
Yoyote atakayekuwa haijui neno madailo amuulize mwalimu.
Madailo.
Akamuulize mwalimu wa sekondari au Ana madailo eh.
Kwa Diamond ana madailo. Na kazi ndio maana tumekataa kufanya naye.
Nimekataa kufanya naye.
Sawa, tumalize na hili. Abbas Pira pamoja na Bambo. Abbas, umekuwa muda mrefu sana kufanya kazi na watu tofauti tofauti mpaka leo. Malengo yako ni yapi hasa kwenye sanaa hii ya comedy?
Na muziki, maana unaimba.
Malengo ni kufanya kazi na wasanii kutoka nje. Yeah.
Wasanii kutoka nje kama nani unafanya kazi?
Ah, wengi tu unaona, wako wengi tu unaona, lakini pia nataka nifanye muziki.
Unataka ushafanya?
Nilishafanya kipindi cha nyuma. Sasa mimi ni rapper pia.
Okay.
Ehe.
Hebu tupe kidogo.
Enda YouTube utaziona ngoma zangu. Yeah, lakini pia unajua mimi nimekaa na wasanii wengi, unaona, kina Somali, Parklane wale wote rafiki zangu, unaona. Yeah, kina Wagosi wa Kaya wale, kina Mr. Ebo, wote wale kwa rafiki zangu. Yeah, so yes.
Bambo, Yanga na Azam wanacheza leo, utabiri wako ni upi?
Yeah. Yanga na Azam wanacheza leo, kwamba mimi naamini ngoma litakuwa sare tasa,
Yaani bila kufungana.
Bila kufungana.
Kwa nini unafikiria hivyo?
Ah, nimeona tu mazingira, mimi sinaangalia. Nimeona tu mchakato ulivyo, itakuwa sare tasa.
Sare tasa.
Ah.
Bambo, hivi wewe umeoa?
Ah, mimi sijaoa.
Una mwanamke?
Sina mwanamke.
Jennifer Lopez, J-Lo.
Ana?
Demu wake si J-Lo, Jennifer Lopez.
Mchepuko.
Ndio mchumbako?
Eh, mchepuko wangu. Eh.
Kwa hiyo umesema hujaoa.
Ah, sijaoa. Nani J-Lo mimi nimempenda tu kwamba shepu.
Rihanna, J-Lo, wengi tu. Eh, wengi sana.
Hiyo comedy ndani ya interview. Kwamba hauna mtu ila
anapotokea niko naye.
Yoyote.
Yoyote yule.
Tafsiri yako ni ipi? Kwamba wewe uko huru kupata mwanamke yoyote, kuwa na mwanamke yoyote, ama jimbo liko wazi?
Jimbo liko wazi, yani mimi niko free na jimbo liko wazi kama kidonda ndugu, kwamba liko wazi miaka yote.
Alifungwi. Anaitwa Bambo, anaitwa Abbas Pira, mimi naitwa Dylan Mjumba Burudani Street Killer. Bado naendelea kupitisha mtaani na kukuonesha namna gani Bongo FM kama dunia mpya yenye bata na raha. Tunayo burudani yenye ladha halisi, lakini pia tunayo nafasi ya kufikia wale ambao unatamani wafike kwako. Endelea kufuatilia Bongo FM Digital, karibu.
Bongo FM.